Hatimaye sasa, mtazamaji, ni mwendelezo katika episodi ya 5.
光像一颗星，看似很耀眼。
Burudani inaendelea mtazamaji, tamthilia inaitwa Love Unexpected. Karibu sana. Basi mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
有个声音在提
Wakati wote unapotazama basi tamthilia hapa, mtazamaji, hakikisha ya kwamba umesubscribe, una like, una comment pamoja na kushare.
在梦里会出现，可惜我。
Wakati huu basi burudani ikiwa inaendelea, pana tangazo muhimu ambalo pia nimelitoa mara kadhaa ya kwamba mtazamaji, ikiwa unataka kutengeneza YouTube channel ambayo basi itakuwa inakulipa kila mwezi, haijalishi unataka kuweka nini katika YouTube channel yako, lakini basi mimi kidogo niko na utaalamu wa kuzifanya hizo channel za namna hiyo. Basi wasiliana na mimi nitakupa msaada wa haraka na vile vile zipo gharama, lakini si gharama za kukushinda wewe. Nitafute, tutazungumza tu. Wakati huu basi mtazamaji, katika episode ya 5, acha tuone basi kisa katika tamthilia hii, mambo yatakwenda namna gani. Kuna vitu vizuri vizuri katika tamthilia hii bila shaka, tukiwa kwenye episode ya 5 sasa, huu ndio mwendelezo wake.
啊，我的包！
站住！
哎，刘若琛，
Sasa mtazamaji, utakumbuka mara ya mwisho Ruo Chen alikuwa anakwenda kumnunulia ice cream Fan Fan.
若琛，
Wakati walipokuwa wanapita kwenye campus, basi Fan Fan akawa amepokonywa mkoba wake.
和刘若琛是什么关系啊？
Anatokea Guo Feng anamuuliza, vipi wewe una mahusiano gani na Ruo Chen?
初恋。
Lakini binti huyu Guo Feng kigagula huyu akajitambulisha kwamba eti yeye ni demu wake na Ruo Chen.
那个学生吗？没错啊，我是他的学生。
Anasema mimi ni mwanafunzi wake na mimi pia ni girlfriend wake.
刚刚带你去买冰淇淋啦，
Imekuwa vipi kwamba amekuchukua kwenda kukununulia ice cream mapema kabla yangu?
我 喜欢吃的味道。
Halafu hii ndio flavor ambayo mimi naipenda sana.
他就是随时随地都在想我呢。
Nisemeje sijui, lakini huyu kaka huwa ananiwaza muda wote.
姐姐，帮忙吧。
Dadae, unaweza kunisaidia kitu kidogo? Sasa kuna maji amempatia.
试试干嘛？
Binti akiwa anamuuliza, wewe unafanya kitu gani? Basi kumbe Guo Feng alikuwa anasubiria kuona basi bwana Ruo Chen akiwa anatokea upande wa pili. Basi akawa amehakikisha kwamba binti Fan Fan amebaki na chupa ya maji na akajifanya kwamba basi yale maji eti binti Fan Fan amemmwagia.
怎么了？
如果是因为白天篮球场的事，那我有
Sasa binti Guo Feng akaanza kujitetea, oh, ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea leo katika uwanja wa basket. Eti baada ya huyu dada kuniona kumbe alikasirika.
说谎呢。
Angalia kitu ambacho amethubutu kufanya, eti amenimwagia mpaka maji. Mchizi akachukua ile chupa ya maji alafu akamkabidhi binti kwanza mkoba wake. Wakati Fan Fan bado amekaa kimya hajui cha kujibu, basi mwamba Ruo Chen akamsogelea Guo Feng. Mtoto wa kike basi akawa anafurahi, anajua sasa atafunikwa baridi. Kidogo anashangaa mambo ni tofauti. Hiki si kitu ambacho alitegemea kabisa kwamba kitatokea. Anashangaa kuona Ruo Chen anajimwagia yale maji.
这是我女朋友。
Akamwambia, kipenzi, labda nikufahamishe tu kwamba Fan Fan ni demu wangu mimi.
如果你觉得我，
Chochote anachosema mimi ndo ambacho namuamini.
那我还给你。
Kwa hiyo chochote kile ambacho ulikuwa unataka kumpakazia, hebu sahau kabisa. Tuondoke mpenzi wangu.
你刚刚为什么倒自己水？
Kwa nini sasa umejimwagia maji mwenyewe?
来啊，
Nilikuwa nataka kumaliza lile zogo pale.
就是我倒的呢。
我相信你。
Kama je, nimefanya kweli? Akamwambia hapana, hujafanya. Alitoa basi tunaitaga tishu hizo akaanza kumfutafuta taratibu, anakausha nywele zake maji yale. Jinsi anavyotabasamu basi Ruo Chen kwake moyo wake, ah bwana wewe ulikuwa umefurahi sana. Unajua jamaa ni mrefu kidogo, ikabidi kuinama ili wapate kuwa usawa, yani wafanane kidogo, walingane. Sasa anavyokuwa amejimwagia yale maji ndo anazidi kuwa handsome. Unaweza kuona pia basi binti Fan Fan naye macho ndo yanazidi kumlegea. Mtoto na macho kwelikweli bwana.
阿 姨送的，怎么办？
那赶紧回去找啊。
嗯。
Haya, wakati basi wanashangaa shangaa pale, tunaelekea zetu mwaka 2024, mtu na rafiki yake Ruo Chen pamoja na Chiniya.
我已经什么方法都用了。
Anamwambia mwanangu, nimejaribu kila kitu. Unajua mara ya mwisho ni ile wakati ambapo binti kapeleka chakula ofisini, ikashindikana.
都不知道。
Sasa Chinia anamwambia unajua mwanangu, mimi sijui hata nikusaidie vipi. Au labda nikushauri tu basi wewe uendelee zako mbele na maisha yako. Lakini Ruochen anamwambia nishasubiri miaka 12, sasa naachaje tu mwanangu kirahisi?
大不了重新开始吧。
Mimi niko tayari hata kama ikiwezekana tuanze upya.
潮水来得更猛烈些吧！
Jamaa anapiga kelele ya kwamba mambo yatafanikiwa tu. Wakati huo basi, mtazamaji, tunaweza kuona binti akiwa anapitia pitia dokumenti zake kidogo, bwana, umeme ukazimika. Moja kati ya udhaifu wa binti auaga anaogopa sana giza.
别人家有电啊，看来是欠费了。
Naona umeme umekatika, labda pengine luku itakuwa imeisha.
充电卡吗？
Najua hii ni kadi ya umeme.
你在这儿，
Sasa namuuliza wewe unafanya nini hapa? Kwani unanifuatilia? Jamaa akamwambia hapana.
因为我们第一次相遇就是因为停电，我为了
Mimi na wewe unajua mara ya kwanza kukutana ilikuwa ni umeme umekatika, eh?
租了，
Hii naona ni mara ya pili. Umeme ukikatika kwenye hizi apartment kuna njia ya kufanya umeme wake tena.
暂且相信你。
Basi binti akamwambia mimi nakuamini kwenye hili, nisaidie.
让我帮你找回记忆好不好？
Basi Ruochen akamwambia kuanzia kesho pia nitakusaidia uweze pia kurejesha tena kumbukumbu zako.
Love can be how
Alifanya maamuzi ya kumchukua wakaenda zao ufukweni mwa bahari.
love can be.
Sijui hapa huu ni ufukwe gani, sijui Mbudia hapa, sijui hapa Ununio hapa, sijui Dynasty hapa ama Coco Beach hapa patakuwa wapi, Bahari Beach au wapi hapa? Basi wakiwa wanatembea tembea zao, wakiwa wanapunga punga upepo, wanakula good time. Basi wakawa wamepita pahali fulani na palikuwa na watoto wakiwa wanacheza cheza ufukweni mwa bahari. Yaonesha wazi kwamba basi binti Fanfan huwa anawapenda sana watoto. Alienda kuwaomba basi ikiwezekana wacheze pamoja.
Always find whenever
Wakati wote akiwa anafanya vitu vyake pale, basi kipenzi chake ama basi Ruochen alikuwa anamtazama akiwa amesimama pale kwa mbali.
fire of hope
Binti naye alikuwa anamtazama mwamba, alafu anatabasamu tu.
they were lost in the mist of this cold world.
Kwa haraka haraka hii ni kwamba basi kijana alikuwa ameamua kufanya tukio hili.
我
Nia yake ilikuwa ni kumfanya binti kukumbuka baadhi ya mambo muhimu. Ule mwaka 2012 baada ya lile tukio kijana kujimwagia maji, wakafutana futana pale walipoondoka.
只是
Basi wakiwa wanaelekea elekea, akamwambia sikukuuliza zaidi kuhusiana na kilichotokea pale, lakini nakuamini. Simu ya Guofeng ikaanza kuita akiwa pale pale kwenye campus. Ndiyo mpenzi. Vipi sasa, mbona hujanijibu? Umekubali kuwa demu wangu?
真的很累，
Bwana, mimi saa hizi nimechoka.
天再说吧。
Unaonaje kama tukiongea baadaye?
那行吧。
Haina noma, basi baadaye mpenzi wangu. Mara kidogo basi binti akawa ametekwa bana, akachukuliwa akavutwa kule porini kwenye campus. Lakini cha ajabu huyu ni baba yake kabisa mzazi wa kumzaa, anaitwa Bele Zuyishio, au unaweza kumuita Zuyishio.
不要来学
Akamwambia baba, umekuja kufanya nini huko shuleni? Nataka pesa.
校，才给过你啊，
Baba, si nimekupa pesa tu wiki iliyopita. Akamwambia mimi sikupata bahati yoyote kwenye kamari, nimeliwa pesa zote.
说过吧？
Lakini nilishakwambia baba kuhusiana na mambo ya kuacha kucheza kamari.
快走吧，不然我真
Naomba uondoke hapa ama nitaita polisi mimi. Njoo hapa mpumbavu, njoo, njoo hapa nimekwambia. Utaita polisi, ita basi uone. Sasa wakati basi akisema hivyo, mzee anamwambia unataka nikuzibue hapa eh? Kwa sababu uko shuleni kwenu ndio unataka kuniletea kujua mimi wewe? Kwa nini hutaki kunipa pesa mimi? Unataka kulia saizi eh? Basi kitu kwanza alichofanyiwa, alikanyagwa kwenye mguu.
要钱是吗？
Akamchapa na pesa. Anamwambia hiki tu ndo kitu ambacho kinakufanya unifanyie yote hayo. Lu Fanfan pamoja na Ruochen wakiwa wanapita hapo akaliona lile tukio.
还有吗？
Una pesa nyingine humo wewe?
没有了，所有的钱都给你了。
Mimi sina pesa. Hizo tu ndo pesa ambazo mimi ninazo.
一笑啊，
Kumwambia Yisha,
追你的那些公子哥，
nisikilize kwa makini.
个个非富即贵，
Iwe unataka ama hautaki,
我们就屁颠屁颠。
Utanipa kile ambacho mimi nataka kwa wakati ninaotaka.
不算什么吧。
Umenisikia lakini wewe? Binti maskini alikuwa hana furaha kabisa.
这是我做兼职几。
Akamwambia, hebu angalia, mimi sina tena pesa yoyote, usione kama nakukatalia. Basi mzee wake alikuwa hana huruma kabisa. Binti alikuwa sijui kabakisha nauli tu, mzee akaichukua.
苍蝇小，
Akamwambia, hata pesa ndogo kwangu mimi ni pesa tu. Hii mbona itanisaidia mbele kwa mbele hii? Mwanae anamtazama tu hivi afu mzee anacheka. Sasa basi unaona Ruo Chen pamoja na Fanfan baada ya kushuhudia tukio lile wakakaa zao pembeni. Mzee anaondoka anapiga simu, oya niekeeni na siti leo nakuja huko.
助教好。
Sasa walikuwa wanataka kupita wasiulize chochote. Binti akajishtukia.
嗯，
Mnamuona yule baba yule?
我们家司机
Yule ni dereva wa familia yetu, waga tunamkodisha.
欠了好多，
Ana tabia sana ya kucheza kamari. Sasa alikuja hapa alikuwa anadaiwa.
就给他开除了。
Hana kazi bado anatafuta kazi na aliachishwa pia kazi nyumbani, ndo nikamkopesha pesa kidogo.
一点儿，
Namhurumia sana jamani.
本家里的找到学校里，
Sikutegemea pia kwamba eti atakuwa na shida ya pesa mpaka anifuate huku chuoni.
毕竟是相识一场。
Kwa kweli hata hivyo kwangu mimi si mgeni sana, lakini wanamhurumia, hana mahali pa kuishi.
但对你很凶啊。
Lakini mimi nikimuona yule kama namuona kama mnafanana hivi.
如果他
Sasa kwa nini anakufanyia hivyo?
还是报警。
Kwa nini usipige simu polisi?
姐姐，
Ah, dada yangu we.
起，
Mimi najua unasema hivyo kwa sababu bado una hasira na mimi. Lakini sisi si ni marafiki tu, sisi watatu ni marafiki tu.
我们还有事。
Ah, samahani, kama jinsi unavyoona tulikuwa tuna mahala tunakwenda, hebu tuondoke tafadhali.
是 随时找老师。
Basi wakati wanaondoka, Ruo Chen akasema ukiwa una shida yoyote unaweza kunifuata, nitakusaidia. Basi Fanfan sijui kaona wivu akaondoka anatangulia. Basi ndio hivyo mtazamaji, tazama kinachotokea hapa. Binti akiwa anapita pita peke yake, yuko busy anaishika albamu ile ya Xian Mingyu.
哎，还给我！
Panatokea rafiki yake anampokonya ile.
专辑，
Aliyejang'anywa albamu anaitwa Xiao Yu ama Yu Xiao Yu.
这钱还不
Wakaanza kumwambia wewe unatumia pesa vibaya wewe.
你把专辑还。
Oya, nirudishie albamu yangu basi.
印象吗？
Ngoja kwanza nikaisikilize. Basi Xiao Yu anasema hii ni ya kwangu lakini.
给你点好脸色，你
Alafu mbona sisi tumekuwa poa sana kwako au umeshasahau wema tuliokutendea?
你什么意思啊？
Ukiwa unamaanisha nini? Namaanisha nini?
我们是看你玩得开才
Sisi tumekuwa tukitembea na wewe tunakupa company kwa kukuhurumia, unajikuta nani kwani?
打 架打架不敢，逃课逃课还不敢，
Kwanza wewe huna familia, unatoka kwenye maisha ya kimasikini, alafu unataka kujikuta mwamba hapa.
说出去不笑死人了？
Acha mambo yako ya kishamba wewe.
你要不要还？
Oya Ning Ning, kama vipi mrudishie album tuondoke zetu bana.
喂，
Wewe na wewe kaa kimya.
原来在你们心中我是这样。
Kwa hivyo kumbe hivi ndivyo ambavyo nyinyi mnanichukulia.
谁稀罕啊？
Kwani hii si ni album tu? Oya mwanangu tuondoke zetu. Wakaitupa ile album pale chini. Basi maskini Yu Xiaoyu akayokota albamu yake. Lakini wakati huo tazama sasa nyumbani sasa.
有点财运，
Unajifanya unafagia hapa. Pesa zangu ziko wapi?
你刚回来又干嘛去？
Hebu rudi hapa, unakwenda wapi jamani? Naenda kumtafuta binti yangu. Huyu ni mama yake na baba yake yule Kigagula. Mara ya mwisho baba ameenda kucheza kamari, pesa zimeisha, kaja kuchukua za mama tena.
喂，
Hello?
哦，我到东风路了。
Niko barabara ya Dongfeng. Ndani ya muda mfupi nitakuwa nimefika hapo.
哎，对不起，对不起。
Sasa tazama Fanfana na pamiana na mama yake Kigagula. Alafu kwa bahati mbaya wanakuwa basi wameichanganya mikoba yao. Barabara inaitwa Dongfeng Road. Barabara ya Dongfeng. Sasa binti anashangaa katika mfuko ambao wako nao. Ni mfuko ambao umejaa pesa nyingi sana.
这么多钱，
Sasa akaelewa kwamba yule mama walivyogongana vile, yule mama kwa bahati mbaya atakuwa amesahau akachukua mfuko wake ambao ulikuwa na vipodozi, vipodozi tu. Yeye kaondoka na pesa za watu. Sijui ni wangapi ni waaminifu sana katika jambo kama hilo kwamba ukiokota pesa za mtu unaweza kurudisha. Mama akiwa anaamini kwamba ameshafanikisha, akawa amerudi nyumbani.
取回来了。哎呀，
你答应过我，这个钱
Sasa anamwambia uliniahidi kwamba basi kama nikikupatia pesa utaenda kulipa madeni yako yote na utaacha mambo ya kucheza kamari.
我都想
Hebu leta hapa.
Mzee anaangalia hivi, pesa hakuna, anakuta simu, vipodozi. Akajua huyu mwanamke anamchezea akili. Mama wa watu akajiuliza, pesa iko wapi tena? Kumbe mama wa watu maskini alienda akachukua pesa yake sijui ya kikoba huko maskini, kaja nayo kumpa mume wake. Mume anataka kwenda kucheza mikamari yake.
不去了的。
Akamwambia kweli, kusema ukweli nimetoa pesa benki mimi na niliziweka kwenye mkoba. Wewe si hutaki kutoa pesa kihivi hivi, ngoja nikufundishe adabu. Basi jamaa akaanza kufanya nguvu sasa. Yule mama analia, anamwambia tafadhali usifanye hivyo basi. Basi jamaa akamwaga kila kitu kwenye mkoba. Pesa iko wapi? Nakuuliza pesa iko wapi? Sasa mama kweli hajui pesa imekuwa kwa vipi hadi mpaka imepotea. Alipigwa miteke kama yote. Pesa iko wapi nakuuliza wewe? Unajifanya mjuaji wewe? Sasa kidogo simu ambayo ilikuwa imeachwa kwenye mkoba ikaanza kuita. Yaani hii simu ndio imekuwa pona ya huyo mama. Maana yake alikuwa anaambulia kisago sio cha kawaida. Jamaa akapokea ile simu.
喂，
Binti huku hajui nini kinaendelea.
哦，您的
Halo? Kuna mwanamama nimepamiana naye tu, kama kwa bahati mbaya tuligongana kibega kidogo, sasa akadondosha mkoba wake, nafikiri tumechanganya mikoba.
在你那儿呢。
Nafikiri itakuwa ni sawa kabisa. Sasa unaonaje ukinielekeza labda unapoishi ili kusudi mimi nikurudishieni fedha
送过去。
我给你发过去啊。
zenu? Basi sawa, nakuelekeza.
不客气。
Binti akasema asante sana. Basi mtoto wa watu wa kike akaelekezwa ule mtaa ambao basi yule mzee pamoja na yule mama wanaishi. Kumbuka sasa ndo nyumbani kwa Kigagula. Na Kigagula alijifanya kwamba yule si baba yake, sijui ni dereva wao. Unajua kuna watu hawako proud na wazazi wao kiasi kwamba hata ukikutana naye kama yuko na mzazi wake anaweza kukwambia huyo ni mjomba wangu bwana. Kumbe baba yake. Au inawezekana ukakutana naye yuko na mke wake ama basi mume wake akakwambia huyo ni kakaangu. Yaani ni kitu kama hicho. Sasa jamaa huyu binti huyu aliwatambulisha marafiki zake shuleni kwamba yule baba yake mzazi eti ni dereva. Dereva wao anachezaga kamari, mlevi, mara na madeni. Kwa hiyo amemlipia nini? Kamlipia, I mean, kaja kukopa pesa akalipe madeni yake. Sasa kumbe Ruo Chen walikuwa na miadi ya kukutana na Lu Fanfan katika hayo maeneo hayo ya ile barabara. Lakini kwa bahati mbaya binti hakuwepo. Sasa binti si ana msala mwingine ndo ameenda kusolve. Huku upande huu Kigagula naye anachungulia baada ya kumuona binti Fanfan anaelekea maskani kwao. Yaani kwa jinsi ambavyo tu binti aliona yale maskani na yale mazingira jinsi yalivyo, akaelewa tu kwamba hawa watu watakuwa wanaishi katika mazingira ya kawaida sana.
你好，来，
Habari, nimerejesha huo mkoba huu hapa.
哦，哎呦，谢谢你啊。
Amefurahi mwenyewe mzee wa kamari huyo, eh? Lakini itabidi tumuite mzee wa kamari. Basi akarudisha mkoba wa watu, lakini sasa si unakumbuka aliutupa chini, kwa hiyo umechafuka kinoma.
哎，
Akauliza vipi yule mama yuko wapi?
不小心弄脏的。
Alikuwa anafanya usafi kidogo, kwa bahati mbaya mkoba wako ukadondoka. Ruo Chen huko anapambana kupiga simu ili kusudi basi aweze kukutana tena na Fanfan.
我的包给。
Kidogo sasa simu inaita.
叔叔，
Binti akasema, lakini samahani kidogo, simu yangu iko chumbani kwako hapo. Hebu naomba unipe basi simu yangu. Kule ndani mama yule akapokea ile simu.
喂，帆帆，你人呢？
Halo Fanfan, mimi nishafika, wewe uko wapi?
金水路，
Njoo Jinshui Road, nyumba namba 13. Njoo Jinshui Road, yani njoo barabara inaitwa Jinshui.
喂，
Jamaa akauliza wewe ni nani?
喂，
Halo, sasa yule mama aliongea kidogo tu afu ile simu akaikata. Lakini tayari alishamuelekeza Ruo Chen kwamba njoo Jinshui Road, yani njoo barabara ya Jinshui, room number, I mean, nyumba namba 13. Hizi nyumba huwa zina namba. Sasa wakati wanazozana pale mlangoni, maskini bwana Fanfan akawa amemuona yule mama amedondoka pale chini. Kwa hiyo akakimbia haraka kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Sasa huyu mwamba si unajua tena, yani jamaa huyu hana stara. Akamwambia, wewe unajifanya unaingia ndani bila ruhusa eh?
我要带一。
Sasa nitakufundisha adabu. Yule dada maskini ya Mungu Fanfan akasema nataka nimpeleke huyu mama watu hospitali. Nitapiga simu polisi. Aligongeshwa kichwa kwenye makabati.
爸是不是不管你啊？啊！
Wewe inaonekana baba yako akufundisha adabu wewe, si ndio eh? Basi baadaye ndo unaona sasa akaingia mwamba mwenyewe Ruo Chen kuja kumsaidia sasa binti Fanfan. Kwani kitu gani unajaribu kufanya wewe kijana? Wewe nani kwanza? Basi wakati mwamba amesikia kwamba basi kuna kelele ya polisi, basi akakimbia na zile pesa.
Wakati huo basi binti Fanfan anamkumbusha, kimbia, mkimbize yule, kuna pesa za huyu mama amezichukua. Binti Kigagula yuko nje tu huko akisikilizia msala unaoendelea.
你没事吧？啊！
Jamaa na hofu kwelikweli. Vipi, uko salama mama? Uko salama? Hebu tupige simu ambulance ije tumpeleke huyu mama hospitali. Haya basi mtazamaji, utaona msala ambao umetokea Kigagula pale, kwa kweli aliwahi haraka na akawa amewakuta pale Ruochen pamoja na Fanfan. Lakini binti huyu, kumbuka mara ya mwisho alikutana na mtu mmoja basi ambaye alimahidi kwamba atamsaidia kurudisha kumbukumbu zake. Jamaa anaitwa Gao Ruen. Sasa ameenda ofisini kwake. Mara ya mwisho nakumbuka pale mlangoni alimpatia business card yake.
潜意识的状态，
Basi akamwambia, najua katika kipindi hiki utakuwa unatamani kujua vitu vingi na ukumbuke vitu vyako ambavyo unavipenda na unatamani kujua pia kwa nini basi umesahau.
我也 不知道你，所以等一些片段式的。
Wala usijali ikiwa bado kuna kumbukumbu fulani fulani zinakurudia japo ukumbuki vizuri. Mimi basi acha nione nitakusaidia namna gani.
准备好了吗？
Akamwambia, vipi leo uko sawa si ndio? Binti akasema yuko sawa.
那我们开始了啊。现在想象一下，
Sasa anamuelekeza nini ambacho anatakiwa kufanya ili aweze kurejesha kumbukumbu zake. Akamwambia, hebu assume tu kama vile unawaza basi unatazama mawingu ya blue, kama vile basi mawimbi katika maji ya bahari, kuna upepo fulani unaopita, kuna vitu fulani akivisema na kutikisa kile alichokining'iniza, inatokea tu kwa namna fulani basi kuna yani binti akaanza kukumbuka vitu. Kwanza cha kwanza akakumbuka jinsi alivyoiokota pete yake ambayo alipoteza kwa muda mrefu. Upande wa pili wa barabara akamwona kuna mwanaume kasimama, lakini sura yake hakuiona vizuri.
没事，刚刚只是在做梦。
Kidogo akashtuka. Akamwambia, vipi, ulikuwa unaota muda mfupi tu ukawa unaongea?
谢谢。
你看见什么了？
很黑，有个
Sasa alipoanza kumuuliza ni kitu gani ambacho umekiona, ndipo sasa Fanfan akaanza kumuelezea, pana mtu nimemwona mbele yangu, amesimama, lakini sikuiona picha yake vizuri kumtambua ni nani.
高教授，
你看，
Akamwambia okay, ukuona hata sura yake?
后来，
Anamwambia sijaona hata sura yake, hata kama ningemuona sijui kama ningemkumbuka.
高教授，
Profesa Gao,
你再帮我催眠一次。
unaonaje kama ukilifanya ile ulilofanya tena ili niweze kurudia kuona nilichokiona?
今
Akamwambia kwa kuwa basi umeamka hivi punde, inafaa leo tuishilie hapa, hatuwezi kuendelea vizuri, hatuwezi kuendelea tena, itakusababishia madhara.
不适合再继续。这才是我们第一次治疗，
Kumbuka hii ndio mara yako ya kwanza kufanya hivi.
你 再多治疗几个疗程。
Nina imani baada ya session kadhaa basi kumbukumbu zako zitarejea tena.
祝国峰，一个有严重暴力，
Hii sasa ni ule mwaka 2012. Kumbuka binti kichwa chake kilipigwa kweli kwenye kabati pale.
会 对你实施，
Kwa hiyo alienda kuhudumiwa, akafunikwa vizuri pale katika sehemu ya jeraha.
万一
Ndio sasa wakaanza kupiga story wao wawili.
怎么办？
Sasa wewe ulijichanganya katika mambo ya watu, ulitegemea nini kitatokea?
回去。
Kumwambia basi na wasiwasi pia huyu mzee ni mtu mwenye fujo na ni mtu mbaya.
酒店
Unaonaje mimi nikutafutie labda hoteli au sehemu ambapo utafikia kwa muda huu kwa sababu hauko salama?
是
Binti sasa hana kitambulisho. Kwa wenzetu ukienda katika hoteli na hata katika hoteli za hapa Afrika, kama unaenda kwenye hoteli ya nyota 5 inabidi uwe na kitambulisho ama passport. Wakati una check in, ukiwa unajiandikisha pale inabidi uwe na kitambulisho chako ambacho kinaweza ku identify wewe ni nani. Sasa binti bado alikuwa hana kitambulisho. Ndipo sasa jamaa akamwambia basi sio
我也有点不好。
没什么不好的，就
mbaya. Mtoto wa kike akamwambia basi sawa, ikiwa basi umeamua utanisaidia kwa kitambulisho chako ni sawa. Katika familia yake unaweza kumuona baba yake ambaye basi jina lake anaitwa Lu Fenjin, na kabinti ndo hako sasa akiwa bado mdogo. Wako tu mezani pale, baba, mama pamoja na binti yao.
哎，小刘，
Simu ikaita, he Liu vipi?
我是刘若琛，
还这时候给
Ni Ruochen naongea. Ehe, niambie vipi mambo yanakwenda vipi? Fanfan yuko na wewe?
呢，
Akasema yuko na mimi. Mr. Lu, nimekupigia kidogo.
去旅个游。
Mimi na Fanfan tumeamua kwamba tutaenda trip kidogo kwa siku hizi chache.
这么突，
Kwa hivyo ndio hivyo eh? Tulikuwa tumetoka tu pamoja tukawa tumefanya kama makubaliano.
我们就是担心啊。
Basi usijali, wewe endelea kuwa naye.
他是跟你在一块儿，我们。
Sisi tunakuamini zaidi wewe ukiwa naye.
好嘞，叔叔。
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana.
你刚刚说他们，
Wamesema kwamba Fanfan wanaenda kwenye trip kidogo, yeye pamoja na Ruo Chen.
也对，该出去
Mimi naona ni sawa, anastahili binti yangu.
上 了这么久的班，
Amekuwa akifanya kazi sana jamani.
也该出去放。
Kuna wakati mpaka unamuona kama amezidiwa.
你说你这人，怎么不出？
Halafu na wewe, kwa nini unamwambia kwamba huyo kaka eti unamwamini akiwa pamoja na binti yako?
这么大个人了，能
Hao sio watoto bwana, wewe hujui kwamba huko atakapoenda watafanya nini? Katoto nako hako kakasema na mimi nataka kwenda.
饿了吗？吃。
Wewe si ulisema una njaa? Haya, kula chakula.
吃饭吃饭。
Kuleni kuleni, chakula kinapoa.
哎，老婆吃。
Haya mpenzi, kula kipande cha kuku hicho. Ni familia ambayo inaishi maisha ya kawaida, lakini passion yao ni upishi. Wanapika sana. Ndio maana basi binti amechukua ile fani ya upishi kutoka kwao.
不 会无厘头。
Sasa hebu nikuulize.
我跟叔叔阿姨说，我们
Wewe unajua babako kwa nini nimemwambia vile? Akamwambia afu simama kwanza. Nini tena? Basi akajikuta akamshika mkono. Basi mwamba akiwa anamtazama machoni namna hii akajikuta tu, yani automatic tu. Amejipata tu kama kuna kitu fulani kimemuingia.
我开玩笑的，我只是说，
Anamwambia kusema ukweli hii ndo mara yangu ya kwanza nakuwa hivi karibu na wewe.
听着有点失望。
Sijaona kama basi, yani sijaelewa kwa nini baada ya kumwambia vile mzazi wako kama vile haijakufurahisha hivi.
哎，您好，您是林英子的家属对吗？
Wewe ni familia ya Lin Ziyi.
够了，这。
Tafadhali, kuna bili hapa na unatakiwa kuilipa hii bili haraka sana, na kama itashindikana mzazi wako anatakiwa aondoke hapa kesho. Kigagula ndio huyo sasa. Unaweza kuona basi kutokana na yaliyotokea, mama yake alipelekwa hospitali na hali yake haikuwa nzuri kutokana na kipigo ambacho basi mume wake alikuwa amemwangushia, na ukizingatia basi mume wake ni mtu wa mambo ya kamari, pombe. Kwa hiyo basi kilichomfanya hata ampige mke wake vile ni pombe tu, I mean kamari tu. Sasa tunarejea katika mwaka wa 2024 na hapa tunakutana na kijana msanii anaitwa Xian Mingyu. Pembeni hapo kuna binti hapo ambaye huyo ni Xiao Yu. Wakiwa hapo pamoja basi tunaona walikuwa wameagiza vinywaji tofauti. Binti yeye ameagiza cocktail ambapo hiyo basi bila shaka ina kapombe ndani yake. Kijana ameagiza mocktail ambayo hiyo haina kilevi ndani yake. Sasa wakiwa wamesogeleana wakaanza kupiga story.
这位小姐，放不下的事情。
Hebu niambie nini ambacho kiko akilini mwako?
怎么说呢？
Ni jinsi ambavyo basi napambana tu na maisha.
挺想回去看看的。
Kuna baadhi ya maeneo natamani sana ningeweza kwenda kutembea. Kwa nini? Kuna shida ama ni nini ambacho unafikiria? Kuna maeneo ambayo mimi nilielewa katika utoto wangu katika sehemu ya yatima. Ni sehemu ambayo pia basi nimeimisi sana.
你将来一定会当上
Anakumbuka jinsi alivyokuwa akimwambiaga kaka yake, yani Xian Mingyu, ambaye basi ni kaka tu waliokutana katika kituo cha watoto.
个大。
Unajua tena wanakutanaga huko na wanakuwa ndugu kabisa, wanaanzisha undugu na nini mambo kama hayo. Basi na yeye alikutana huko na katoto hako, wakawa wamekutana wakatengeneza urafiki. Basi ndio hivyo, binti alikuwa anamfurahia sana kampani yake, na siku ile alichora kama picha fulani ambayo basi inawakilisha umoja wao, yani kama yeye pamoja na Mingyu.
等我当上大明星。
Basi Mingyu alipenda kujiita superstar, kamwambia mimi katika maisha yajayo nitakuwa superstar. Kabinti nako Xiaoyu akawa anafurahi sana, usijali na mimi nitakuwa napenda sana kusikiliza ngoma zako. Siku hiyo akapinga kabisa.
拉钩一百。
Sasa hii kwa Wachina wa Korea wanaita pinky promise, yani maana yake unatumia vidole vidogo vya mwisho kwenye mkono halafu mnatengeneza ahadi, yani mnakubaliana kama ahadi. Kwa hiyo basi ndio hivyo, mnakuwa mmepinga. Haya, asante sana. Basi ndo tumeikamilisha episode ya 5. Burudani mtazamaji itaendelea katika episode itakayofuata ya 6. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Hebu nikwambie tu kwamba kuna YouTube channel yangu ambayo basi nimeiweka link yake hapo chini, nimeipin hapo kwenye sehemu ya comment. Hebu subscribe kwenye hiyo channel. Ukibofya tu hiyo link ambayo iko hapo katika sehemu ya kiungio cha comment hapo, nimeipin juu tu kabisa. Ukiclick tu hapo basi itakupeleka katika channel moja kwa moja. Hebu nenda kajiunge katika hiyo channel. Kuna vitu naamini nahitaji kuwapa alafu siwezi kuwapa kupitia channel hii.
Kwa hiyo basi naibidi nalazimika kwamba nitenge mlango wa pembeni wa pili ambao nitakuwa nawapa hivyo vitu ambavyo siwezi kuwapa katika channel hii. Zingatia hayo ambayo nakwambia, mimi ndio dereva hapa na wewe ni abiria wangu. Kwa hiyo unajua tunapotakiwa kuelekea. Nikikupa maelekezo maana yake nimeshaelewa barabara itakuwa na mashimo shimo mengi. Basi wakati huu mtazamaji, tukutane katika episodi ya mbele. Pana mengi ambayo basi yanafuata katika tamthilia hii. Tamthilia inaitwa Love Unexpected. Ni tamthilia ambayo inahusu kisa cha mahusiano ambayo basi pengine kuna hatma ya mapenzi, lakini basi penzi hili bado halitarajiwi, yani haionekani kwa njia yoyote jinsi gani litakavyokuja kutokea. Hii ni picha ya wazi kabisa ambayo inaonekana kwamba ndani ya tamthilia hii kuna vitu vingi ambavyo tutakuja kuviona vya kutushangaza. Labda pengine tunamwona zaidi sana Ruochen pamoja na Fan Fan. Tumemwona Kigagula, tumemwona Chinia, tumemwona Xiaoyu. Basi tumewaona wote hao, kuna kina Gao Ruen, wote tumewaona hawa mara kadhaa. Lakini vipi kama basi kwa kuwaona kwetu huko labda pengine tutakuwa na mahusiano ambayo si kama vile tulivyotarajia. Kutakuwa na zigzag, labda pengine binti Fan Fan labda ataenda kuolewa na mtu mwingine. Vipi kama mfano labda Chinia atakuwa na binti mwingine. Kumbuka pia Chinia pia anamzimikia sana Fan Fan, lakini bado hajazifunguka hisia zake. Kwa kuna vitu fulani ambavyo vitakuja kama surprise. Wewe cha kufanya basi wewe salia tu na mimi, mambo ni mazuri kwa kadri tunavyokwenda mbele. Na kukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ni muhimu sana sana sana. Tafadhali hebu fanya hivyo, ni muhimu sana sana sana. Na kukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe, kucomment na kushare. Narudia tena, ni muhimu sana sana sana. Kama haujawahi kusubscribe ama umeshawahi kusubscribe, basi share. Hakikisha una like, una share, unaweka na comment yako. Tukutane kwenye episode ya 6.